Corruption rather than hindering it.
Hii leo ikizidi kubainika suala la kugushi vyeti ni mzigo mkubwa nchini na ufisadi wa hali ya juu katika maafisa wa serikali, mkurugenzi mkuu wa EACC Twalib Mbarak amekiri tume hiyo inalenga kutilia mkazo msasa wa vyeti vya maafisa wakuu nchini, kuwakomesha waliogushi vyeti na kujinyakulia nyadhifa za uongozi. EACC sasa imeanzisha mchakato wa kuboresha teknolojia itakayosaidia kuainisha uhalali wa vyeti.
Lazima kuwe na namna ya kuwa kama unaandikwa kazi, kama vile shirika la ushuru, ukitaka kujua huyu mfanyabiashara hii tax compliance certificate yake iko sawa, unaenda kwa kompyuta unapiga, unaona inatoka pale pale. Hiyo ndio dawa. Dawa ya kumaliza ukora wa makaratasi ya uongo, dawa ile halisi. Hii sasa hii ni painkiller tu, kutumia DCI, kutumia EACC. Dawa yenyewe ni kutengenezwa mikakati sawa sawa na serikali ya kuweza kujua hapo kwa hapo kuwa hii karatasi ni ya uongo ama ni ya kweli.
Aidha, David Oginde, mwenyekiti wa tume hiyo, akielekeza shoka la EACC kwa kampuni za humu nchini pamoja na mashirika ya serikali fisadi, akionya kuwa yeyote atakayepatikana akihusika na ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma atakabiliwa vikali kisheria.
We are proposing that either a percentage of that which has been recovered or an amount that would help us to meet our actual expenditure budget would be released to us from the monies that are recovered. Because as you know, the national budget and the allocation that we normally get in the commission is not adequate because of lack of resources. So if we give our budget, say 4 billion or 5 billion, and then we are allocated maybe 3 point something, which means there is a deficit. And that deficit can be met by the monies that we might recover out of the assets that we are pursuing.
Ebi Kadenyi, Runinga.